Ahlan wa sahlan mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo, ikiwa ni Mei 8, 2023. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff, ambao tutakupitisha kunako magazeti ya Kiswahili ya Tanzania, kurasa za mbele mahususi kabisa kwa habari za siasa na kijamii, pamoja na zile kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja siku hii leo tuanze na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi asubuhi hii leo linaandika Samia apewa ramani mpya, wadau wataka akwepe njia iliyokwamishwa mwaka 2014, wataka awashirikishe wananchi wengi kuliko wanasiasa, wasifu dhamira yake ya kuanzisha ya kuunganisha taifa, kutekeleza kwa vitendo ahadi zake. Utaisoma habari hiyo vyema mtazamaji siku hii leo kunako habari ukurasa wa pili gazeti Mwananchi. Mangi Mareala akwa kisiki kupinga uamuzi. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 24. Lissu kwa mwaka mzima maridhiano hayajatekelezwa. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti Mwananchi siku ya hii leo. Nemki yang'ata baa zenye kelele. Nemki imeng'ata baa zenye kelele. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4. Ukosefu taa wakwamisha ndege ya mpango kutua Dom. Ukosefu taa wakwamisha ndege ya mpango kutua Dodoma. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Mwananchi moja kwa moja nikamate gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku mtazamaji, siku ya hii leo linaandika Samia awakuna ACT viongozi wa dini. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4. Katika ufafanuzi ni kwa kuongezea mwendo mchakato wa katiba. Askofu aagiza makanisa kufanya ibada maalum ya kumwombea, awaonya watakaojaribu kumkwamisha. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira. Miili ya watuhumiwa wa ujambazi yatambuliwa. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 17 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Wazee Zanzibari wanena kupanda kwa pensheni. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Kifo cha mwanafunzi UDOM chaibua mapya. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira. Wajawazito kupimwa vipimo vya awali bure. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4. Kama mkeo ama mchumba wako ana ujauzito, hakikisha anakwenda kupima, kwa sababu kwa sasa vipimo vya awali ni bure kabisa. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti Majira. Kamata nakala yako ili upate ufafanuzi zaidi. Majaliwa vijana wasaidiwe kumfahamu Nyerere. Utaisoma habari hiyo kunako ukurasa wa 3. Majaliwa ameona kuna vijana hawamfahamu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kindakindaki kabisa, hivyo wasaidiwe kumfahamu na kumjua kiundani. Utaisoma habari hiyo kunako ukurasa wa 3. Mashambulizi ya anga yashambulia Khartoum na Sudan. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 19. Tuwaombe mema ndugu zetu wa kule Khartoum, Sudani, na wenyewe waweze kukaa katika amani njema kama ambavyo tunaishi hapa Tanzania kwa amani na utulivu mkubwa sana. Kifo cha mwanafunzi UDOM chaibua mapya. Kifo cha mwanafunzi UDOM kimeibua mapya. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Majira moja kwa moja nikamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii asubuhi ya hii leo linaandika kumekucha katiba mpya, kumekucha katiba mpya. Rais Samia apuliza kipenga, wadau wanena. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Vipimo vya DNA mtoto aliyefufuka vyaibuka na vyaibua mapya. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Unywaji pombe kuponza watumishi wa DART. Unywaji pombe Kuponza watumishi wa dati, watumishi wale ambao wanawasafirisha watu wamekuwa wakilewalewa, wakinywa kinywa pombe halafu wanaendesha vyombo vya moto. Sasa unywaji pombe kuwaponza, kuponza pia na ajira zao. Askofu Shoo atoa angalizo ubadhirifu mali za umma. Askofu Shoo atoa angalizo ubadhirifu mali za umma. Utaisoma vyema habari hiyo mtazamaji kunako ukurasa wa pili gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo. Nikiachana na gazeti Nipashe, nikamate gazeti Uhuru Ukweli Daima. Gazeti Uhuru Ukweli Daima siku ya hii leo linaandika maelekezo ya Rais Samia katiba mpya. Kuna maelekezo yametolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na mchakato wa katiba mpya. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Uhuru Ukweli Daima. Huduma Ocean Road za mkosha mzee Butiku. Utaisoma amekoshwa koshwa vipi na huduma za pale Ocean Road kunako gazeti hili ukurasa wa 3 gazeti Uhuru Ukweli Daima. Pata nakala yako sasa kujua kiundani nini kimeandikwa. Msimamo wa serikali maji bwawa la Mtera. Kuna msimamo mpya ambao serikali umeweka msimamo huo kwa ajili ya maji ya bwawa la Mtera, bwawa kubwa sana ambalo linatumika pia kufua umeme huu ambao tunatumia huku majumbani kwetu. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 9 gazeti Uhuru Ukweli Daima. Rais Dr. Mwinyi afunguka mikakati CCM kujiendesha. Rais bana Dr. Mwinyi amefunguka mikakati namna gani CCM inaweza ikajiendesha kwa kuanzisha miradi, lakini vile vile kusimamia kikamilifu miradi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja ni kamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge siku ya hii leo linaandika kwa wino mweusi uliokozwa kabisa na maandishi makubwa mchakato katiba mpya, Samia awakosha wanademokrasia, wamtaja kama mwanademokrasia na mtenda haki wa kweli. Amwagiza Jaji Mutungi kuketi na baraza la vyama vya siasa. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Wadau wakemea uzushi dhidi ya mahakama kutoka kampuni ya Yono. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 5. ACT Wazalendo wapaza sauti kifo tata cha mwanafunzi UDOM. ACT Wazalendo wapaza sauti kifo tata cha mwanafunzi UDOM. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti wa Machinga sauti ya mnyonge. Dr. Mpango awataka viongozi dini kuingilia kati migogoro ya ndoa na mirathi. Dr. Mpango ametaka viongozi wa dini waingilie kati migogoro ya ndoa na mirathi. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 3. Habari picha hapa yupo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango. TANROADS yapandisha hadhi uwanja wa ndege Songwe. TANROADS imepandisha hadhi uwanja wa ndege wa Songwe. Utaisoma moja kwa moja habari hiyo kunako gazeti hili. Tuihitimishe ngwe hii ya kwanza kwa kumaliza na gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako hili mtazamaji, lenyewe siku ya hii leo linaandika kwa wino wa bluu habari kubwa kabisa, ujenzi bandari Kwala wanoga, asilimia 95 ya ujenzi wakamilika, zaidi ya shilingi bilioni 83.247 zatumika katika kujenga na kuendeleza bandari hiyo. Maofisa wa forodha kutoka DRC wampongeza Rais Dr. Samia kwa ujenzi wa bandari hiyo. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4. Serikali katiba mpya ya anza, mchakato wa katiba mpya wa anza. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti Jamvi la Habari. Nihitimishe ngwe hii ya kwanza, nitarejea tena hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani kunako kurasa zile za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Naitwa Mo underscore bin Yusuf, nipo na Comic Cliff.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe. Karibu tena mtazamaji wa VOT Media. Kwa sasa tunazo habari za michezo na burudani mahususi kabisa zinazoandikwa katika kurasa za nyuma, lakini kwa muda huu naanza na gazeti Mwanasport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Gazeti Mwanasport asubuhi hii leo linaandika bado siku mbili, Nabi aishtukia Marumo. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Harry Kane ampindua Rooney EPL. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Azam yampiga Simba yaenda fainali bao 2-1. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. TMA yahamishia nguvu playoff. TMA yahamishia nguvu playoff. Dakika 90 nzito Kitayose. Utaisoma habari hiyo kunako gazeti hili. Kitayose pamoja na Pamba. Jerry Santo achekelea kuwapiga Yanga. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Champion. Gazeti Champion siku ya hii leo linaandika hapa shughuli imeisha, vyuma vitatu vya Nabi Msauzi. Hachomoki mtu. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti Champion. Chama kawagawanya vipande vipande Simba. Utaisoma habari hiyo vyema pia kunako gazeti Champion. Nikamate gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru ukurasa wa nyuma unasema Yanga yashusha pressure kwa Marumo. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Simba hatarini kutoka Kapa. Utaisoma habari hiyo pia vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, siku ya hii leo mtazamaji, linasema Azam waumaliza mwendo wa Simba. Azam wamaliza mwendo wa Simba, watinga fainali FA. Prince Dube aendeleza ubabe. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini Gallant waikanya Yanga, Gallant waikanya Yanga, hakuna unyonge. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti Majira siku ya hii leo. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Mei 8, 2023. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, niko na Comic Cliff. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni. Asante na kwa heri kwa sasa.